Anza uzinduzi katika ngazi ya nchi. Na kwa programu ya sasa, labda nitoe kwanza programu kabla ya kuja Arusha mahususi. Tutakuwa na uzinduzi hapa nchini wa namna kubwa tatu. Tutaanza leo hapa Arusha tarehe 28, si ndio leo eh? Lakini uzinduzi wa pili kesho. Mimi najiona tayari nishazindua. Tunaanza kesho tarehe 28 hapa Arusha, tarehe 7 Zanzibar na tarehe 8 Dar es Salaam. Na kila uzinduzi umepangwa kwa muktadha wake, nitaeleza vizuri. Tunazindua leo Arusha. Sehemu muhimu sana ya Royal Tour ni kupromoti utalii wa nchi yetu, sekta yetu muhimu ya utalii ambayo inachangia kwa asilimia zaidi ya 17 au 17 na ushe kwenye pato letu la taifa. Katibu mkuu yupo hapa, kama nakosea figa atanisaisha.
Uko sahihi, uko sahihi.
Lakini inachangia kwenye fedha za kigeni, nafikiri ni 25 kwenda mbele ya fedha za kigeni. Ni sekta muhimu sana. Muktadha mkubwa wa kesho uzinduzi wa Arusha ni kuipa heshima sekta muhimu ya utalii, kwamba itakuwa wadau wake wengi kesho ndo watapata nafasi, na ndio matarajio yetu kwamba tuwape nafasi wadau wa sekta ya utalii kesho waweze kupata fursa ya kuona namna gani Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuwa mwongozaji mkuu wa utalii na akaonyesha yale mazuri kwenye kipande cha sekta ya utalii. Kwa hiyo matarajio yetu, na huo ndio muktadha kwenye uzinduzi wa Dar es Salaam ambao kwenye programu ya sasa ndio utakaokuwa wa mwisho rasmi kuzindua. Niseme hapa tena, ndio siku hiyo pia filamu ya Royal Tour itaoneshwa kwenye vituo vyote vya television nchini. Vituo vyote vya television vijiandae, hiyo ndio siku tutawapa link ya kuionyesha kwa umma, kwa Watanzania wote. Royal Tour katika historia ya nchi hii inakwenda kuwa content muhimu na ya kipekee katika kuitangaza nchi yetu, haijapata kutokea. Peter Greenberg ambaye tutapata nafasi ya kumsikiliza kesho, mwongozaji wa filamu hii, ni mwandishi wa habari anayeheshimika sana nchini Marekani na duniani. Katika rating za Marekani, yeye ndiye mwandishi namba 1 katika kuripoti na kuandika habari za utalii na masuala ya safari. Mwongozaji wa filamu hii John Russell Feist is a Hollywood producer, ni mtayarishaji wa viwango vya Hollywood mwenye tuzo ya Emmy na ameteuliwa mara 4 kwenda kwenye finals za Emmy. Hata Peter Greenberg mwenyewe ni Emmy Award winner. Sasa kwa wenzetu ukiwa Emmy Award winner mnanielewa, si ndio? Kama hamuelewi mkagugo tuzo za Emmy ni kitu gani kwenye dunia. Ni tuzo za juu kabisa za heshima kwa watu wenye uwezo wa juu kwenye kuzalisha na kusimamia masuala ya uzalishaji wa filamu. Ni Mheshimiwa Rais wa nchi yetu katika namna ambayo haijawahi kutokea ndiye anaieleza nchi yake. Mheshimiwa Rais amepanda juu milimani, ameshuka mabondeni, au nawamalizia utamu kwenye Royal Tour, niwaachie muione wenyewe, sio? Amekwenda milimani, ameshuka mabondeni, amekwenda ardhini, ameshuka kwenye madini, ameshuka kwenye kila eneo muhimu ambalo kwa kweli kwa nafasi ya Royal Tour tumeweza kupata uwakilishi wa kuziwakilisha hizo sekta. Haikuwezekana kila eneo nchini likaonyeshwa, lakini kama nilivyosema, programu iliyoko chini ya kamati yetu ni endelevu, tutaendelea kuwa na mikakati mingine. Sasa la mwisho nisisitize kwamba programu hii au filamu hii ya Royal Tour licha ya kuzinduliwa hapa nchini na licha ya kuzinduliwa kule Marekani, inaendelea kusambazwa kote duniani. Na labda niseme tu tayari ipo kwenye platform ya Amazon. Kama nilivyosema, kwa watakaochagua kule kuingia, platform ya Amazon ina watu zaidi ya milioni 150 duniani. Lakini hivi ninavyozungumza, filamu yetu imeshaingia kwenye platform nyingine kubwa duniani inaitwa Apple TV, ambayo nayo ina watu zaidi ya milioni 130 duniani. Kwa maana yake, ndugu zangu, ndugu shehe wangu hapa wa utalii, ujipange.
Sheshe Rutete na kuona hapo sijui huko Serengeti na kwingineko, Tanapa na kwingineko. Vyumba vinatosha na masuala mengine tutaona namna serikali inavyozidi kuboresha. Lakini ni filamu ambayo inavyozidi kusambaa duniani inazidi kuleta hamasa kubwa ya watu kutembelea kwenye nchi yetu. Mbali na Amazon na Apple TV, hivi tunavyozungumza filamu hii imeanza kuoneshwa katika televisheni za ndani ya Marekani zipatazo 350. Television 350 za Marekani ambazo zipo kwenye mfumo wa PBS, Public Broadcasting Services, ambao ni mfumo wa TV za kwenye majimbo, zimeanza kuionyesha Royal Tour yetu. Na kwa takwimu kwa Marekani tu ndani, vituo vya PBS vitakavyoonyesha filamu yetu vinawafikia asilimia 86 ya Wamarekani. Na kwa Marekani yenye watu 230 milioni, tukichukua asilimia 86 ni zaidi ya watu milioni 200 watafikiwa Marekani. Ukichanganya Apple, ukichanganya Amazon, ukichanganya hizo PBS system 350, ukirudi sasa na sisi wa Tanzania tutakaoipata Royal Tour tukashare, tukapeleka kwenye ma TV, tukaangalia, naomba nitamke rasmi kwa niaba ya kamati hii, katika muda wa miezi michache ijayo, filamu ya Royal Tour ya kutoka Tanzania, matarajio yetu itawafikia watu bilioni 1 duniani. Narudia tena, kwa sayansi hii fupi niliyoieleza, bado sijaeleza Mheshimiwa Rais akiwa Marekani amefanya interviews mbalimbali za kupromote hii filamu, magazeti na majarida makubwa ambayo hivi karibuni zitaendelea kutoka. Vituo vitakavyoonyesha, tutaipeleka kwenye mashirika ya ndege, tutaipeleka kwenye maonesho mbalimbali duniani. Narudia tena, matarajio yetu ni filamu itakayoangaliwa na watu takriban bilioni 1 duniani. Sasa katibu mkuu utalii, katibu mkuu uwekezaji mpo, tuchukue tu 1% ya walioona wakakubali kuja Tanzania kuwekeza. Sio tu utalii, tujiandae kwa vyumba na mengineyo, uwekezaji, sera zetu, taratibu nyingine. Lakini na sisi pia utamaduni na sanaa, mmeona kule Mheshimiwa Rais amekutana na wadau wa sekta za utamaduni na sanaa. Tuko tayari kwenye upande wa filamu kupokea wawekezaji. Sera zetu zikoje? Nafikiri nchi iko vizuri, ni kuendelea kufanya maboresho.